Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nandy ameweza kuposti hii picha.
Okay.
Yaani story inaanzia ameweza kuposti hii picha. Kabla tujaja kwenye kitu ambacho Nandy kaweza kukasirishwa nacho.
Sawa sawa.
Kwenye hiyo picha unaona kasoro gani kwa Nandy?
Kwamba hii picha haina kasoro, lakini ni kwamba yale majitujitu makolombezo hayapo. Yaani manake ni manini ya yani ni Nandy kama Nandy.
Makeup, ma editing.
Yaani hapa ni Nandy ila tu kasuka. Yaani ni Nandy tu aliyesuka.
Yaani kwamba hivi ndivyo alivyo
Alivyo. Bila makeup, bila mafilter, bila manini. Yaani kapiga ile picha, yani kapiga ile picha tu ya simu ya kawaida bila chap, akawa ameposti.
bila photoshoot.
Mbona mzuri tu.
Sasa wadau wakaja wakasema, kumbe ndivyo ulivyo. Mbona unaonekanaga katoto fulani hivi karembo?
Kazuri, kakali zaidi ya maelezo.
Mbona unaonekanaga katoto fulani hivi kazuri?
Hivi unajua kwamba alikuwa ndani, alikuwa hana hata nguo.
Unaweza ukakuta hapa alikuwa amejifunga kanga. Alikuwa amejifunga kanga.
Hii ni muda usiku, ni anataka kulala.
So, yani
Mtoto akaamua ngoja nipige picha.
swala ni kwamba
Nataka kulala.
Nandy ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo hivyo.
Sasa bwana, baada ya Nandy kuona kwamba watu wanamshangaa, kumbe ndivyo alivyo, alafu wengi ni madada, akaja akaandika kwenye Insta story yake huu ujumbe kwamba
Kwamba kumbe ndivyo ulivyo. Wengi wao ni madada ya, unajua. Unaniponda mimi, wewe una nini?
anasema, nimeposti picha makusudi tu uone wanawake walivyo wachawi, utasikia kumbe ndivyo ulivyo, kama hawanijui vile, ndo picha ya kwanza wameniona. Tafuteni hela. Tafuteni hela. Unatakiwa useme kumbe ndo hela ulizonazo hizo tu, na sio kujaji sura. Anasema upuzi mtupu mademu bwana. Anasema mimi ni bora niwe mbaya ila niwe na hela. Chai?
Mpale huyu kashavurugwa sasa hivi. Kwa hiyo kanajua kwamba manafiki wengi ni madada. Kwa sababu hapo mademu bwana.
Unasikia anasema kwamba niposti picha makusudi tu uone wanawake walivyo wachawi.
Wakaanza kumbe ndivyo ulivyo. Si nini, tafuteni hela nyie. Kama mshaanza kuwa na maneno ya Zari the Boss Lady ya kibosi bosi, tafuteni hela.
Anasema ni bora niwe mbaya lakini niwe na hela.
Niwe na pesa.
Akaja tena akaposti tena picha nyingine kwenye akaunti yake ya Instagram. Tunaona alikuwa amevaa.
Okay.
Yeye kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule akaandika kumbe ndo ulivyo, alafu akacheka.
Okay.
Sasa hapo ukimwangalia ni kweli hana makeup, hana nini, hana nini. Lakini pia kina Juma Lokole walisema Nandy anatoka hata bila makeup.
Wa kawaida ba. Yeah, sometime.
Ana kasura kazuri.
Yuko vizuri kwa nimeona Nandy yuko fresh tu. Yuko hivi tatizo watu washajizoezesha ma makeup nini.
Ana kale ka baby face.
Ana sura nzuri. Yaani sema tu madada siku hizi yani anajiona kama asipojitundika ma makeup nini kama vile hajapendeza yani. Inakuwa sio. Yaani hata kujiachia hivyo hivyo uko fresh tu unapendeza. Maisha ndo haya haya, uko poa. Nandy yuko fresh. Kwa wachawi wanawake wenye roho mbaya wanamwambia kumbe ndo uko hivi. Haya bana.
Nandy tena akaja akapost hapa video na kusema kwamba anasema we bwana we, kwamba we bwana we, kumbe ndo umezeeka hivyo. Anasema Insta wajuaji wa kutosha.
Wengi sana.
Lakini hela sasa.
Hela hawana, lakini kwa kuongea wenzao, kumbe ndo uko hivi, Nandy ameshazeeka, umezeeka, amezeeka wapi? Lakini wengi sana.
Kwamba Insta wajuaji
Wajifanya wanapenda kuongelea maisha ya watu. Kumbe ameshazeeka hivi, kumbe ndo ameshakuwa hivi na hivi. Sio kumwacheni bana Nandy. Nandy yuko vizuri. Mali ya Binesi, Bilinanga.
wana hili penzi lao na yenyewe wanakuwa na tishia tishia watu kuachana.
Nani penzi la Nandy?
Billnass na nani na nani?
Huwa wale sio wale hawajawahi hata kusema tumeachana. Kile wanachokifanyaga sasa hivi Nandy anasema kwamba wameamua kuweka mahusiano private, penzi lao nje ya mitandao kwa sababu inakuwa na unamposti ili weje kwanza kule ni kufresha tu watu kama mpo wote, lakini sio, haina maana yoyote kumposti.
Mitandao yao nje ya mitandao. Kupostiana postiana sijui nini.
Kwa hata kama ukichill tu mkabaki nyie kama nyie tu mnapostiana, mnakutana kila siku ndani, mnapostiana labda status fresh, Lakini sio Instagram, kwa sababu huku wachawi ni wengi sana. Kwa watu watasema kwamba wewe Nandy ana huyu anakunyonya hela, anakula tu hela zako, huyu hana maana yote, huyu kwako si ni nini. Unakuwa unamdhihaki mpenzi wake, na kwa kitu ambacho hakipendezi, sio poa. Kwa bora akabaki tu mahusiano akawa private na sio kuweka public kama hivyo yalivyo walivyokuwa wanafanya before.
Kweli. Da, ni kitu ambacho ni cha kweli kabisa.
Yeah, kitu kizuri pia.
Kwa sababu hata Wema Sepetu anasema kwamba sasa hivi kuonesha mpenzi wake live ni shida. Hawezi.
Sometimes hana huyo.
Nani Wema? Yaani Wema akose mpenzi? Yaani kwa uzuri vile.
Hana. Hana, kwani unaweza kawa hana kabisa. Kwa sababu Nandy yeye unajua bwana akisema hivyo kwa sababu tunamfahamu binafsi ndio mpenzi wake.
Wewe?
Lakini Wema Sepetu mpenzi wake mara alikuwa atoka kwa PCK Danzak, lakini mpaka sasa hivi hatujui mpenzi wake nani. Kwamba itakuwa ni private hiyo hiyo. Huenda tusiseme sana,
Kwa sababu unaweza ukasema kwamba ametoka kwa Danzak, kumbe bado yuko na Danzak.
Danzak.
Kwa sababu Danzak yule haijawahi kuonekana kwamba bwana wameachana au wamekuwa katika mahusiano. Yaani haijawahi kuonesha kwamba wapo katika mahusiano au wameachana. Ilikuwa ni swala la kutongozana tu.
Ndo kwanza mwamba alikuwa anafukuzia.
Yaani ndio ilikuwa kwenye process ya kutongozana. Na Wema Sepetu anasema kwamba kipindi mara ya kwanza anafuatwa na Danzak, yule jamaa alijitambulisha mimi ni rubani, na Wema Sepetu akafurahia sana.
Rubani. Kama mwanaume mwenye kazi
Sasa baadaye anakuja kusikia eti ameacha urubani, amekuja kwenye muziki.
anakuja huko akina Mondi.
Sasa hivyo una akili kweli wewe?
Yaani umeacha
Yaani pale pale sasa ndo Wema akasema wale yaani ameacha urubani amekuja.
wale wakina
Ila jamaa hivi jamaa namna gani eh? Kwamba urubani hauna hela kuliko muziki.
kitu ambacho yani unajua mtu kufanya kitu ambacho anakipenda.
Alikuwa anakipenda.
Mtu anaweza kaacha kazi hata ya milioni 30, sasa mimi nataka nifanye kazi fulani, yani ndio kitu ambacho kiko kwenye ndoto yangu. Kwa hiyo yani yeye kufanya hivyo, kuacha urubani, kufanyaje akaja kwenye muziki, ni kitu ambacho kiko moyoni toka unatoka bado ni chali mdogo, anakuwa mpaka amefikia umri anatamani kuwa msanii mkubwa. Ndio yani, lakini kwenye masuala tu yanatokea kwenye kusoma soma pale nini anafaulu nini, anataka kwenda huko anaenda tu anafaulu mpaka anajikuta anaenda kusoma urubani, lakini sio kwamba ndio kitu ambacho kiko moyoni mwake kukifanya. Kwa hiyo
Sasa na yule jamaa wa aliyeacha kazi, sio kwa anafanya kwa Bill Gates, sijui kwa nani kule Marekani.
jamaa ile nani, Bill Gates Foundation
Aliacha sijui mshahara milioni sijui mia ngapi, 400, sijui milioni mia ngapi, sijui milioni mia ngapi.
30 si ngapi,
Akaja kujiajiri zake Bongo.
sio Benjamin yule.
Anaitwa Benjamin eh? Ambaye ana app yake sijui ya kutoa pesa bila makato.
Kutoa pesa ya zile yani Benjamin, si Benjamin nani yule Mwarabu fulani.
Shika sema watu bwana ni hatari.
Malengo tu mtu anasema, unajua mtu anakwamba hivi na mimi nikifanya hiki cha kwangu kitakuwa hivi na hivi. Kwa mtu anaamua kuacha kazi sehemu. Kuna watu ambao wanalilia kufanya kazi huku kwa Bill Gates, lakini yeye hataki kwenda kwa acha mimi nikafanya harakati zangu zingine huku.
Akaona kwa nini? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia usiache kuweka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Chao.